Wa minha, na katika hayo masharti, shurutun fasida, shurutun fasida, masharti ambayo ni fasida, yasiyofaa, masharti ambayo hayafai, yako fasida, yamefisidika. Kanikahi almut'ati, kama masharti ya nikah, ndoa ya mut'a, ndoa ya mut'a. Ndoa hii ya mut'a, maana ndoa ya mut'a ni ndoa ya muda, ndoa ya muda. Yani waweza kumuoa mwanamke kwa muda maalum, kwa mwaka. Bwana, ndoa yetu sisi itakuwa mwaka mmoja tu, au ndoa itakuwa ni miezi 6 tu, au miezi 3, au mwezi mmoja, au wiki 2, au wiki moja, au siku 3, au masaa, mchana mmoja. Kama nitakuoa toka asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni ndoa ya kila mmoja ajue ustaarabu wake. Ni ndoa ya muda, inaitwa nikahu almut'a. Nyinyi mnafahamu kwamba Uislamu ulipokuwa sheria zake zinakuja sasa, kuna mambo mengi yalikuwepo ya hayakukatazwa. Miongoni mwa mambo hayo ni pombe. Watu walikuwa wakinywa pombe, na hali ya kuwa katika Uislamu wanaswali, wanafanya mambo mengine. Zikaja aya kuwakataza watu wasinywe pombe, lakini si kwa kukata moja kwa moja. Zikaja aya kuwakataza watu wasinywe pombe wakati wa kuswali. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, katika sura An-Nisa. Enyi ambao mmeamini, msiikurubie swala ili hali nyinyi mmelewa, mpaka muwe mwayatambua yale mnayoyasema. Ikawa watu kisha swali isha wanaingia kwenye vilabu wanakunywa pombe, kutoka hapa na kwenda kulala. Kesho alfajiri akija anuka pombe, lakini pombe ishaisha, akili imerudi. Sawa tu, watu wanalewa, kulewa, wanakuuza pombe, wanauza. Lakini mpaka ilipokuja aya 90-91 katika suratul Maida, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, na aya inayofuatia innama yuridu shaitanu, mpaka mwisho wake. Pombe ikawa haramu moja kwa moja. Fahal antum muntahun. Napiga mifano mpate kuelewa. Kadhalika kabla ya Uislamu kustakiri ahkamu zake na kutulizana, wanawake walikuwa hawajalazimishwa kuvaa hijabu, wanaonana na wanaume, wanakaa hivyo, wanazungumza, mpaka zilipokuja aya za hijabu zikaliharamisha jambo hilo, na wakaamrishwa wanawake kuvaa hijabu. Sawa, na mambo mengine mengi mengi mengi. Sasa katika mambo ya nikah vile vile jambo la mutaa lilikuwepo tangu wakati wa jahilia. Watu walikuwa wakiozeshana kwa muda. Umeona mwanamke, da, yule hapana, mimi namtaka yule, nataka nimuoe kwa masaa 3 yule, nataka nimuoe mimi kwa masaa 10 yule, au siku 2. Basi mnazungumza, mnakubaliana, nikupe ngapi? Nipe shilingi 30,000, nipe 50,000, nipe 10,000. Nampa. Hakuna shida lazima mawalii, wala hakuna shida ya mashahidi. Kama ni mtoto kaenda skuli, ukutana njiani huko, muoa huko huko, jioni akirudi ushamwacha, ndoa imeisha. Umefahamu? Sasa ile jambo lilikuwepo. Sasa ukiangalia asili ya mambo mengi yaliyokuwepo kisha yakaharamishwa, ni kwa sababu ndani yake yana madhara, hayatimizi yale malengo ya kisheria. Katika miongoni mwa makasidi sharia alislamia kwa kuwekwa ndoa ni hifdhu nasli, ni kuhifadhiwa vizazi, kwamba huyu ni mtoto wa fulani, aliolewa mwanamke huyu na mwanamume fulani, kwa mwalii na mashahidi, kila kitu kikathibiti pale. Sawa, ipatikane malezi, ili atakapotokea hali ambayo hakuna budi watu wakatengana, lakini si kwa utaratibu huu. Kwa hiyo utaratibu huu ungekuwepo, kusingekuwa na ndoa za kudumu. Ya nini upate shida?
Wanawake kumbe wanawake wenyewe ndio hao bwana, na wanawake wanaume wenyewe siku hizi. Kwa hiyo watu wangekuwa wanaoana ndoa za muda mfupi, na kusingekuwa na tofauti baina ya zinaa na ndoa. Sheria ikaharamisha jambo hili. Jambo la ajabu, mpaka hii leo madhahibi zote za Kiislamu zimekubaliana kwa mujibu wa maandiko yaliyomo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya uharamu wa ndoa za mut'a, isipokuwa Ar-Rafidha qatalahumullah. Mpaka leo hii wakiingia mahala basi wao wanahalalisha ndoa za mut'a na wanazifanya, na wanatumia uongo mwingi na wanawaghilibu vijana. Kwa hiyo sio jambo la sawa. Tumefahamu ni kweli jambo hili lilikuwepo kisha likaharamishwa, kama vile pombe ambavyo watu walikuwa sahaba Abu Talha alikuwa akiuza pombe, muuzaji pombe maarufu katika mji wa Madina. Lakini ilipokuja aya hizi mbili tulizosoma, aya sura Al-Maida 90-91, 90-91, zilipokuja aya hizi hakusita yeye, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika zile pombe ninazouza kuna mtaji wa mayatima pale nimeuingiza mimi, nilikuwa nauzungusha, sasa itakuwaje? Ndio aya ishashuka hivyo, wakamwaga pombe zao. Madina ilikuwa siku yanuka pombe kwa sababu ya wingi wa pombe, kwa sababu Waarabu walikuwa ni walevi sana kwa wakati ule. Pombe ndio ustaarabu wao. Haya,